C'est que tous les étrangers qui ont un titre de séjour en France passent un examen de français. S'ils ne le réussissent pas, on leur retire le titre de séjour et ils s'en vont.
Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline tunazungumzia kile ambacho kimepewa kipaumbele katika mitandao ya kijamii, na siku ya leo tunazungumzia hali ambayo inaendelea nchini Ufaransa kuhusu wahamiaji ambao wanaomba hifadhi nchini Ufaransa. Inaripotiwa kwamba baraza la Seneti kwa sasa nchini humo limebadilisha sheria kuhusu wahamiaji, sheria ambazo zinafanyiwa marekebisho ikiwa ni pamoja na kila mhamiaji ambaye anayetaka kuishi nchini Ufaransa, aidha anaomba hifadhi nchini Ufaransa, atatakiwa kufanya mtihani wa lugha ya Kifaransa ili aweze kupewa vitambulisho ambavyo vinamruhusu kuishi nchini Ufaransa. Na papo hapo imetangazwa ya kwamba usaidizi aidha posho ambayo ilikuwa ikitolewa kwa ajili ya wahamiaji kuweza kukidhi mahitaji yao, na posho hiyo ni pamoja na usaidizi wa matibabu kwa mhamiaji ambaye alikuwa akipata maradhi kuweza kutibiwa bure. Kwa hiyo sheria hiyo ambayo ni mpya kwa sasa haimruhusu tena mhamiaji kuweza kutibiwa nchini Ufaransa. Na imefahamishwa kuwa muda wa mhamiaji kuweza kuomba hifadhi nchini Ufaransa, aidha kuweza kuwasilisha kesi yake ili aweze kusikilizwa na kupewa hifadhi nchini Ufaransa, muda huo kwa sasa unafupishwa kwa kiasi ambacho kinadaiwa kuwa siku kama 28, aidha siku ambazo hazizidi siku 28, na tayari mhamiaji atakuwa amekwisha pata jibu lake. Na kitu ambacho kimepelekea kuweza kuharakisha mhamiaji kuweza kusikilizwa kesi yake na kupatiwa majibu kwa muda wa siku usiozidi 28 ni sababu ambayo imetajwa kwamba mhamiaji asiweze kuoa aidha kuolewa, kwa kuwa iwapo mhamiaji ambaye hajawa na vitambulisho nchini Ufaransa anaweza kumuoa yule ambaye ana labda uraia aidha vitambulisho nchini humo, na yeye kuweza kunufaika na vitambulisho vya mwenza wake ambaye tayari amekwisha funga naye ndoa. Kwa hiyo muda huo wa siku tuseme 30 aidha 28 hatakuwa na uwezo huo wa kuweza labda kumpata mchumba na kuweza kufunga naye ndoa kiserikali ili waweze kuishi pamoja na mwenza huyo kuweza kuishi na kunufaika na vitambulisho vile tayari anavyo mwenza wake. Kwa hiyo muda huo unaharakishwa ili mhamiaji huyo asiweze kufanya hivyo. Hivyo basi pindi ambapo atakapojibiwa maombi yake ya hifadhi nchini Ufaransa, kama atakuwa amejibiwa ya kwamba ombi lake limekubaliwa, basi atapewa vitambulisho vya kuishi Ufaransa, na pindi ambapo atakuwa hakukubaliwa kuishi nchini Ufaransa, basi moja kwa moja mhamiaji huyo atarejeshwa katika taifa ambalo ametokea. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu kwa wahamiaji kuweza kuishi nchini Ufaransa. Na jambo lingine ambalo linatathminiwa katika maamuzi hayo ni pamoja na kujifungua. Ilikuwa hapo awali pindi ambapo mwanamke mhamiaji anajifungua nchini Ufaransa, basi mtoto yule moja kwa moja ni Mfaransa. Lakini sheria mpya hii ambayo imepitishwa na baraza la Seneti inafahamisha kwamba mtoto anapozaliwa nchini Ufaransa, mtoto huyo hana haki ya kuwa Mfaransa moja kwa moja kama ilivyokuwa hapo awali, na atakuwa raia wa Ufaransa baada ya kuomba serikalini kutaka kuwa Mfaransa. Itabidi awasilishe nyaraka zake za kuonyesha kwamba yupo Ufaransa tangu anapozaliwa hadi miaka 18. Kwa hiyo ni hadi hapo atakapofikisha miaka 18 ndipo hapo anaweza kuwasilisha maombi yake ya kutaka kuwa Mfaransa moja kwa moja. Na maombi hayo kuna majibu, anaweza kujibiwa hapana au ndio kukubaliwa kuwa Mfaransa. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu kwa wahamiaji kuweza kupata vitambulisho nchini Ufaransa kutokana na sheria hizi ambazo zimepitishwa na baraza la Seneti nchini Ufaransa. Kama inavyofahamika, kabla ya sheria hii mpya ilikuwa ni mhamiaji mmoja ambaye tayari yeye amekwishapata vitambulisho, aidha raia wa Ufaransa moja kwa moja, ambaye atakayekubali kufunga ndoa na raia ambaye ni mhamiaji ambaye hajapata vitambulisho, pindi ambapo watafunga naye ndoa kiserikali, basi moja kwa moja ilikuwa ni fursa kwa mhamiaji huyo kuweza kufunga ndoa. Na inafahamishwa kwamba katika takwimu inaonyesha kwamba kuna talaka nyingi ambazo zinashuhudiwa katika mamlaka husika ambazo inadaiwa kuwa ndoa zao zilikuwa ni ndoa feki ambazo tu malengo yake ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kupata vitambulisho hivyo vya kuwaruhusu wahamiaji kuweza kunufaika na vitambulisho nchini Ufaransa na hadi kupata uraia nchini humo. Na sheria hiyo mpya inafahamishwa kwamba muda wa kufanya kazi kwa wahamiaji huenda ukapunguzwa hadi kufikia masaa 15 kwa wiki. Kwa hiyo mhamiaji ambaye atakuwa yupo nchini Ufaransa atakuwa na haki tu ya kuweza kufanya kazi kwa muda wa masaa 15 kwa wiki, muda ambao unaonekana kuwa ni mfinyu sana kwa mhamiaji kuweza kukusanya pesa ya kuweza kulipa kodi ya nyumba na Nyingine tofauti ambazo ni majukumu yake ya kila siku. Kwa hiyo imetajwa kwamba itakuwa ni vigumu kwa wahamiaji kuweza kuomba hifadhi nchini Ufaransa na kutafuta hifadhi katika mataifa mengine. Papo hapo na Ujerumani nayo imefahamisha kwamba swala zima la wahamiaji nchini humo linafuatiliwa kwa karibu na tayari kuna raia zaidi ya 16,000 kutoka nchini Nigeria tayari wamekwisha rejeshwa nchini mwao na wengine zaidi ya 6,000 kutoka nchini Niger ambao tayari wamekwisha rejeshwa katika taifa lao hilo. Suala la lugha nchini Ujerumani ilikuwa ni suala la kawaida kabisa nchini humo kwa wahamiaji ambao walikuwa wakiomba hifadhi nchini humo, walikuwa wakitakiwa kujifunza lugha ya Kijerumani na baadaye pindi ambapo watakapofaulu basi wanaweza kupewa vitambulisho kuishi nchini humo. Na Ufaransa nayo imeweza kufuata mkondo na kutumia mbinu hiyo na kufahamisha ya kwamba wahamiaji ambao watataka kuomba hifadhi nchini Ufaransa, aidha wahamiaji wale ambao tayari wana vitambulisho ambavyo vinawaruhusu kuishi nchini Ufaransa, basi wanaweza kunyang'anywa vitambulisho hivyo pindi ambapo watakaposhindwa kujibu vema katika mtihani wa lugha ya Kifaransa watakapoulizwa mtihani huo. Unaweza kujiuliza ni kitu gani ambacho kinayafanya mataifa ya magharibi kuweza kuchukua maamuzi kama hayo. Inatajwa kwamba ni kutokana na mabadiliko ambayo yanashuhudiwa ulimwenguni huko na kule, na hususan katika eneo la Mashariki ya Kati, vita ambavyo vinaendelea kati ya Palestina na Israel ambavyo vinagusa wahamiaji ambao moja kwa moja wanatoka katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati, kutoka nchini Syria, kutoka Iraq, Afghanistan na mataifa mengi ya Kiarabu katika ukanda. Na vivyo hivyo hali ambayo inaendelea katika mataifa ya Africa Magharibi, hali ambayo imefanya wanajeshi wa Ufaransa, aidha ushirikiano wa kidiplomasia kati ya koloni za Ufaransa katika ukanda wa Africa Magharibi kuweza kuyumba ushirikiano huo, ndio jambo ambalo linapelekea Ufaransa kuchukua maamuzi kama hayo, kwa kile ambacho kinadaiwa ya kwamba raia kutoka katika mataifa hayo hawawekezi nchini Ufaransa, aidha mchango wao hauonekani katika taifa hilo, na kile ambacho wanachoweza kukusanya kutoka magharibi, basi moja kwa moja wahamiaji hao wanawekeza katika mataifa yao. Basi imeonekana ya kwamba ni vema kwao kuweza kurejeshwa katika mataifa yao ili kuweza kuiendeleza mataifa yao, kama inavyodaiwa ya kwamba mataifa ya magharibi yananyonya mataifa ya bara la Africa na kujinufaisha na rasilimali zinazopatikana katika eneo la Mashariki ya Kati na katika ardhi ya bara la Africa. Unasemaje kuhusu hali ya mabadiliko ambayo inashuhudiwa kwa sasa ulimwenguni? Tuachie komenti yako.